Naam.
Kwema?
Mambo yako vizuri.
Hongera.
Asante.
Tunakutana kwa mara ya pili mfululizo ukiwa umeshinda.
Leo tuko tunacheza kwa attention sababu tuna mechi tatu ngumu. Tuna mechi ya Azam, tuna mechi ya CRDB Federation, tuna mechi ya Fountain Gate, tuna mechi na Namungo.
Pengine nini zaidi leo umeona kikosi chako kimebadilika?
Simba kama kinyonga. Kila mechi Simba wanabadilika. Kila mechi unakuta Simba wanacheza vingine. Kwa hiyo wewe ukija na mfumo wako huu unakutana na Simba anakuja na mfumo.
Na watu wanasema Selemani Mwalimu hayuko sawa, hamna striker. Leo amefunga. Unaambia nini pengine?
Sawa, wanaosema hakuna striker, lakini ndio huyo anatufungia magoli. Ndio huyo anatufungia magoli.
Unaosema?
Ndio huyo huyo Selemani Mwalimu anayetufungia magoli. Huyo huyo anayesema hamna striker.
Pengine ndio. Leo tunaona ameingia nyavuni tule. Unazungumza nini? Beki anakwenda kuingia nyavuni au ndio maana kikosi kipana?
Ndio maana ya kikosi kipana. Kuna watu wanalalamika, oh, ratiba ngumu. Hii ndio maana ya halisi ya kikosi kipana. Kama ulisajili wachezaji 35, waache wacheze. Na ndio maana umeona leo dakika za mwisho ameingia Rastiboni wa Simba.
Siboni cha Sambi. Furahi wana Simba.
Vibaya mno, hata mimi nimefurahi sana. Ameingia Rastiboni leo, nimefurahi kumwona Rastiboni.
Mechi inayofuata Azam anakusubiri Chamazi. Tuambie maneno, unazungumza nini?
Hakuna mechi ya Simba nyepesi. Mechi zote za Simba ni ngumu. Azam tutawafuata nyumbani Chamazi, tutakwenda kujuana nao pale pale nyumbani kwao. Lakini shida yetu sisi kwa Azam ni pointi tatu.
Shida yenu?
Ni pointi tatu. Walichokifanya Lupaso, walikuta timu haiko vizuri. Sasa hivi Azam wataenda kutujua pale pale nyumbani kwao.
Wao wanatamba akiwa nyumbani.
Hakuna shida. Wameshinda goli ngapi pale nyumbani kwao? Sisi tunakwenda kuwakanda pale pale, hawaamini.
Shamfunga mtani pale.
Wamemfunga yeye. Sisi tunaenda kuwakanda pale pale nyumbani. Hutoamini. Tarehe 5 itakuwa ngumu kwao, yani itakuwa ni siku ngumu sana kwao.
Pengine mpaka sasa mbio za ubingwa unaziona upande wa Simba au bado kugumu?
Mbio za ubingwa bado ni mapema. Sawa, ndio kwanza jua liko la saa 4, haijafika saa 7, haijafika saa 8. Tuwaambie tu wana Simba waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini. Sisi hatuna shida, wembe ni ule ule. Leo akikukosa beki atakufunga midfield, akikukosa midfield atakufunga squad. Ndio mpira wetu.
Mmekuwa mnatengeneza nafasi sana na pasipo kutengeneza kuwa magoli. Mnaelekea kwenye mechi muhimu pengine upande wenu. Huoni tatizo?
Amna, kikubwa ni pointi tatu. Tunacheza kwa attention kwa sababu mechi zimepangana tarehe 9, tarehe 12, tarehe 15, tarehe 18. Kwa hiyo lazima unachokipata usitake kikubwa zaidi. Hicho hicho ulichopewa ndio riziki yako aliyokupa Mwenyezi Mungu.
Miaka miwili kwa Elie Mpanzu.
Kibisa wala Elie Mpanzu kibisa wala. Yani yule, sisi watu wa nyumbani Mbeya huko tumefurahi sana. Tumefurahi sana sisi watu wa nyumbani Mbeya kumuona.
Sema anaitwa Kibisa wala nani?
Anaitwa Elie Mpanzu Kibisa wala.
Elie Mpanzu.
Yule nyumbani kwao, yule ni Mnyiha. Ni mtu wa Mbozi, sehemu wanaita Vwawa, mkoa wa Songwe. Yule ni mtoto wa mfalme, anaitwa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu Kibisa wala.
Pia walikuwa wanamtaka upande wa pili.
Achana nao hao.
Sasa hivi wamebaki wanapigana mashati kwa sababu shida, wewe unamtaka Elie Mpanzu na hela kumlipa Elie Mpanzu?
Hawana hela.
Wana hela gani? Unajua timu yoyote inayosajili kwamba mchezaji imemwona, hata mimi nikipiga danadana sita wananisajili. Simba inasajili mchezaji, kwanza wakae vikao, management ikae. Ndio niwaombe tu, nimesikia wanataka kuja Meja Isamuhyo.
Wanataka kuja
Meja Isamuhyo wamekimbia, wanakimbia pale KMC. Sasa niwaombe viongozi wa Simba, heshima kwenu, pigeni magoti, waambieni bodi ya ligi, waambieni serikali, tunataka shamba la bibi. Shamba la bibi liko watoto wa mjini wanakuambia liko lele lele, shamba la bibi liko lele lele, watupeleke pale shamba la bibi.
Bwana, shukrani sana Mwakitani.
Tuko pamoja, tukutane Azam Complex.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.